أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صدق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة والجلال واسع الكرم عظيم الإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله دائم الإحسان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد المبعوث لتتميم مكارم الأخلاق المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله المذكورين بالطهارة في القرآن، وعلى أصحابه المنوحين بالرضوان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tukiwa na mwendelezo wa darsa yetu ya tafsirul Qur'ani Suratul Hujurat, leo tutatafsiri kuanzia aya ya 13 mpaka pale tutakapowafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupafikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu, Enyi watu nyinyi, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumekuumbeni nyinyi kutokana na baba mmoja na mama mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakujalieni nyinyi, tukakuwekeni mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti, lengo litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika aliye mbora wenu, aliye mtukufu wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Inna Allaha alimun khabirun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno na ni mtambuzi mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake haya matukufu, kwanza hapa anatutahadharisha jambo la kibri, kujiona, lakini pia mwisho wa yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii mwisho akawa anatuhimiza tujikite zaidi katika kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu pekee ambayo inayoweza ikakupa utukufu. Utukufu hautapatikana kwa taifa lako wala kwa kabila lako wala kwa nasaba yako wala kwa cheo chako. Utukufu utapatikana pale unapojikita zaidi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya utaona kwamba jinsi gani yanamlenga kila mtu. Katika kuyafasiri maneno haya, Ibn Kathir asema kwamba ni khitabu lilmu'mini, kwamba ni khitabu kwa muumini, walkafiri, na kafiri pia, walbirri, na mwema, walfajir, na muovu. Kwa hiyo maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kwa umumia, hayakuja katika njia ya khas kwamba labda yamewakusudia watu fulani. Hapana, isipokuwa maneno haya Yamewalenga watu wote. Lakini mwisho wa yote, na akaelezea kwamba ule ucha Mungu sasa, kwamba wattaqwa kulluha alkhair, ule ucha Mungu wote ni khairi, lakini wa kulluha albaraka, na ule ucha Mungu wote pia ni baraka. Wa kulluha sa'adatu fi dunya wal akhirah, na ucha Mungu wote huo humpelekea mtu kupata utukufu duniani na akhera. Kama qala Allah Ta'ala, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika maneno yake, inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, kwa hakika wale watukufu wa Mungu hapana hofu juu yao wala wao hawatahuzunika. Ni nani hawa awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na wakawa wanamhofu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio wacha Mungu, kama ambavyo Ibn Kathir amewazungumzia wacha Mungu kwamba ile sifa ya mcha Mungu, kwanza anapata utukufu duniani na akhera. Kwa nini? Angalia hata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume asema, inna lillahi ibadun idha aradu arada. Anasema hakika Mwenyezi Mungu anawaja wakilitaka jambo na Mungu naye alitaka hilo jambo. Ni nani hao? Inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wapo watu wao hao katika hii dunia, kwa ule ubora wao na ule utukufu wao unaopatikana kupitia katika uchamungu, basi wakilitaka jambo lolote mbele ya Mungu, basi jambo hilo lawa. Sasa hivi akasema, ee Mola wangu, sina pesa na shida mimi nipate milioni 1. Kwa ule uchamungu wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengenezea sababu ya kuweza kupata milioni 1, na akaipata milioni 1 akamaliza haja zake, akaendelea na mambo yake mengine.